ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الله تعالى: قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله من قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وهم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi katika sehemu tuliyomwacha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, tulimwacha akiwa na wafungwa wawili na wameota ndoto zao, wanataka kufasiriwa, wanataka taabiri ya ile, kila mmoja ndoto yake. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, Qur'an inatueleza qala, alisema Yusuf alayhi salam, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi. Aya hii yani ni jawabu la Yusuf alayhi salam, aliwaambia wale wafungwa wawili, saufassiru lakuma hadhaini almanamaini itma'inna, mimi nitawafasiria ndoto zenu, msiwe na haraka. Tena nitawafasiria kabla an ya'tiyakuma, nitawafasiria kabla an ya'tiyakuma ta'amun turzaqani, kabla ya kuletewa chakula chenu. Wale wafungwa wana muda ambao huletewa kile chakula. Kwa hivyo anawaambia mimi muda mfupi nitawaambia. Nabii Yusuf alayhi salam aliwatuliza kwanza nafsi zao kwamba msiwe na wasiwasi, hii ndoto mimi najua maana yake. Yusuf alayhi salam akiwa jela hakujisahau kwamba yeye ni nani. Anajua kwamba yeye ni nabii na anahitajika kufanya da'wa kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mahala popote, awe jela au wapi. Kwa hivyo kabla kufasiri ile ndoto alikuja Yusuf alayhi salam na muqaddima da'awia. Kwanza alitanguliza da'wa kwa wale watu wawili kabla kuwafasiria ndoto zao, na hii ni hikma aliyokuwa nayo Nabii Yusuf alayhi salam, bali manabii wote. Wanasema hukama, unapotaka kuzungumza na mtu hasa kumpa da'wa, la budda min an takuna sahatu nafsi farighatan limau'idhatik, lazima utafute mazingira mazuri, utafute wakati ambao unaona hapa nikizungumza na huyu bwana atakuwa makini sana na atanisikiza vizuri, na kisha ni haraka kuchukua maneno yangu kulingana na ile hali aliyo. Kwa hivyo Nabii Yusuf alijua hawa wafungwa wawili ile ndoto kila mmoja ana muhimu kujua maana yake, na kwa kuwa wao tayari wana uhitaji huo, yale atakayoyazungumza watasikiza makini vizuri, ili baadaye waambiwe maana ya zile ndoto. Kwa hivyo Yusuf akawafanyia da'wa, akawaambia, mnajua ni sababu gani, siri gani mimi nimeweza kupata elimu hii, kuweza kujua kutabiri ndoto za mtu. Anasema dhalikuma mimma allamani rabbi, hii ni elimu nimepewa na Mola wangu mimi. Na watu wa Misri walikuwa na ibada masalamu, wakati wao ilikuwa imeenea ibada hii. Kwa hivyo Yusuf akamwambia, hii elimu nimepewa na Allah, Mola wangu ndiye amenifunza. Na siri ya kupata ilmu hii, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, mimi niliacha mila na ibada za watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu.
Wahum bil akhirati hum kafirun, watu ambao wao hawaamini siku ya mwisho, hawaamini akhira, hawaamini hisab. Wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, na mimi nilifuata mila ya baba zangu Ibrahim, Ishaq na Yaqub. Ni maana hawa wanamwamini Mwenyezi Mungu na waliishi katika tauhid, na Mwenyezi Mungu akawapa mengi mazuri. Dhalika min fadlillahi alaina, hizi ni fadhila za Allah kwa familia, yani mlango wa Ibrahim, na ni sababu ya iman. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi Mwenyezi Mungu amewapa fadhila nyingi hawaamini. Yusuf alayhi salam akamwambia, ya sahibai sijni aarbabu almutafarriquna khairun am illahu alwahidu alqahar, mnaonaje kuabudu miungu mingi na kumwabudu Mola mmoja Alqahar, mwenye nguvu zote. Qahar bimaana annafidhu amru, analolitaka linakuwa. Mnaonaje lililo bora? Kisha akamwambia, mimi naona nyinyi masanamu yenu haya mnayoabudu si miungu, bali ni majina mumeapa na kuitakidi kwamba wana uwezo, mumepotea nyinyi na babu zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan. Nabii Yusuf akazungumza maneno mengi kuwafungua akili yao, kuweza kuwaleta upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baadaye akarudi kwenye ndoto zao. Nabii Yusuf akamwambia, ya sahibai sijn amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamran, enyi wafungwa wenzangu, mmoja wenu nyinyi kulingana na ndoto yake atarudi kazini, yani atarudi, maana atatolewa. Yasqi rabbahu khamran yanju wa yaudu ila amalihi fi alqasri saqiyan lilmalik, huyu ataachiwa jela, atatolewa, atarudi kazi yake vile vile kwa mfalme, na atakuwa anamtayarishia kinywaji chake mfalme. Ndio maana ya ile ndoto ya huyu mwenzako. Alafu akamwambia, amma al-akharu fayuslab fatakulu at-tayru min ra'sihi, ama huyu mwingine ndoto yake huyu atauawa, la budda min an yuqtal, itajulikana kwamba huyu alitaka kumuua mfalme, ushahidi ulioonekana kwamba yeye aliweka sumu kwenye chakula, kwa hiyo huyu lazima auawe. Ndio sababu ya ile ndoto, ameona ndege wanakuja wakila ule mkate wake, yani taakulu tairu min rasihi, atauawa, atakuwa amesulubiwa na ndege wanakuja kudona mwili wake, kichwa chake na nini. Qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyoamuliwa, yani hivi ndivyo alivyonifundisha Mola wangu maana ya ndoto hizi mbili. Jawabu lenu mlikuwa mnauliza ni hivyo. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waqala lilladhi dhanna annahu najin minhuma. Nabii Yusuf baadaye akamwambia yule ambaye ana hakika atatolewa jela, udhkurni inda rabbik, wewe ukirudi kwa mfalme, udhkurni ay udhkur qissati lilmalik wa baraati wa madhlamati, jaribu umweleze mfalme kisa changu cha kuja jela, makosa yangu ilikuwa nini, mweleze namna nilivyodhulumiwa, kwamba mimi nimeletwa jela na sina kosa. Usisahau kunitaja kwa mfalme, mweleze mfalme ajue. Falabitha fi sijni bid'a sinin, na Yusuf akabaki jela miaka 7. Bid'a sinin, ulama wa tafsiri wamesema ni miaka 7. Bid'a ni hisabu inakuja 7, yani baina 9 na kabla ya kufika 10, lakini miaka 7 alikaa jela. Pengine utauliza swali, mbona na yule bwana aliachiwa akarudi kwa mfalme na bado Yusuf akae tena jela miaka 7? Hakueleza kile kisa ama namna gani? Qur'an itatupa jawabu mbona Yusuf alikaa miaka mingi jela.
Hapa katika kauli hii ya Yusuf, udhkurni inda rabbik, mweleze mfalme kuhusu kisa changu, wanasema ulama, falabitha fi sijni bid'a sinin, alipoyazungumza haya maneno yalichangia kwa Yusuf kukaa jela miaka 7. Ulama wa tafsiri wana maneno mengi, wanasema waqafatin tawila. Baadhi yao wanasema Nabii Yusuf alipozungumza kauli hii kumwambia yule bwana, jaahu Jibril alayhi salam, Jibril aliteremka haraka sana kwa Yusuf akamwambia, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako anakusalimia. Wa yaqul, na anasema hivi, ya Yusuf, man alladhi khalasaka min alqatl ala yaday ikhwatik, ni nani aliyekuokoa na kifo mikononi mwa ndugu zako? Qala Allah. Yusuf akamwambia ni Allah. Jibril akamuuliza swali la pili, man alladhi akhrajaka min aljubbi, ni nani aliyekutoa kwenye kisima kile ulipotupwa? Qala Allah. Nabii Yusuf akamwambia ni Allah. Jibril akamuuliza swali la tatu, man alladhi asamaka min kaidi imraati alaziz, ni nani aliyekulinda, asamaka min anil fahisha, aliyekulinda na usifanye uchafu wa zina. Qala Allah. Yusuf asema ni Allah ndiye ameniokoa, amenilinda. Alimuuliza swali lingine, man alladhi sarafa anka kaida nisa, ni nani aliyeweza kukutenga wewe na vile vitimbi walivyovipanga wanawake wa Misri, aliweza kuwekea ulinzi? Qala Allah. Jawabu la Yusuf asema ni Allah. Jibril akamwambia, wa kaifa wathiqta bimakhluqin wasaltahu falam tasalhu, na imekuwaje leo wewe umekwenda kumwamini mwanadamu mwenzako, unataka usaidizi kwake, yani yeye ndio afanye maarifa utoke jela, ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falam tasalu, hukuomba usaidizi huo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni baadhi ya maneno ya mufassirin kwamba hili lilichangia Yusuf alayhi salam alipomwambia yule bwana, mweleze mfalme kwamba mimi nimefungwa jela, kudhulumiwa huku, sina kosa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimlaumu Yusuf na akamweka jela zaidi miaka 7. Lakini Al-Hafidh Ibn Kathir anasema haya maneno si ya kweli, bali ipo hadithi hata iliyotajwa na baadhi ya ulama kwamba Mtume anasema rahimallahu akhi Yusufa laula alkalimata allati qalaha udhkurna inda rabbik ma labitha fi sijni bid'a sinin, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Yusuf, asingesema lile neno kumtuma yule bwana singekaa jela miaka mingi, lakini mwenyewe maskini amechangia yani kwa yale maneno. Lakini Al-Hafidh Ibn Kathir anasema hadithi dhaif na haya maneno hayakubaliki, bali yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Ibn Kathir, al-insanu mutalabun idha kana fi dha'iqatin wa fi madhlama an yas'a, mwanadamu anatakikana ikiwa yuko kwenye dhiki au anadhulumiwa ajitetee, atafute mbinu ya kusaidika. Kwa hivyo anapomwambia mwenzake na anajua huyu anaweza kutoa msaada kwangu na mimi niko mahala pa shida na dhiki, la dhaira alai. Ibn Kathir anasema hapa hakuna tatizo wala hakuna lawama yoyote. Wa hadha min babi al-akhdh bil asbab thumma tawakkul ala Allah. Na alilolifanya Yusuf ni miongoni mwa kufuata zile asbab. Anamwambia yule bwana amweleze mfalme kwamba yeye amedhulumiwa, afuatilie hiyo kesi yake, ni njia moja ya kutafuta kusaidika. Kwa hivyo hakuna kosa. Insha Allah katika jalsa tutakayojaliwa baada ya Ramadhan, insha Allah tutarudi kuona Yusuf alayhi salam baadaye kumetokea nini, mfalme alipata habari au haikumfikia. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.